Hizi ni updates kutoka hapa Jambo TV, na leo tuko hapa kwa ajili ya kusogezea taarifa ambayo tumekutana nayo na ambayo inapatikana katika mtandao rasmi wa kijamii, ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche. Heche bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amechapisha ujumbe ambao wenye picha ambayo unaonesha safu nzima ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na tukumbuke kwamba zimepita siku chache nyuma kwa ni mchakato wa kumtafuta mwenyekiti ambaye anaweza kukiwakilisha chama kwenye nafasi ya kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yalipita mengi kuhusiana na uchaguzi na baada ya hapo mshindi akafahamika ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa sasa yeye ndiye mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huku chapisho hilo ambalo limechapishwa na Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti bara, inaonyesha kwamba ameandika uongozi wa Chadema, ikiwa anasema kwamba picha ya juu kabisa akiwa yuko mwenyekiti huyo ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini kwa upande wa kushoto kama ambavyo unaona yeye amejiweka mwenyewe John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, lakini kwa upande wa kulia akawa makamu mwenyekiti Zanzibar anasomeka kama Mheshimiwa Saidi Mzee, lakini katikati ya safu hii ya uongozi wa Chadema yuko katibu mkuu Mheshimiwa John Mnyika, lakini kwa upande wa kushoto kwa upande wa naibu katibu mkuu bara ambaye yeye anafahamika kama Mheshimiwa Amani Golugwa, na naibu katibu mkuu Zanzibar akiwepo hapa Mheshimiwa Ali Juma. Na kama unavyojua ni chaguzi nyingi ambazo zimepita ikiwemo kumtafuta mwenyekiti wa Bavicha Taifa ambaye tafsiri fupi kama ambavyo inaonyesha chapisho, kulikuwa kuna kinyang'anyiro ambacho wengi na natumai walikubali kile ambacho kilifanyika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuchagua yule kiongozi ambaye wanachama wanaona wanaweza wakamtumia ili waweze kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuona namna gani chama chao kinaweza kikapambana kuweza kupata usawa na kuweza kupata mafanikio ambayo kama wengi wanayatamani. Na mwenyekiti wa Bavicha yeye ambaye yuko hapa kwenye uongozi wa Chadema kwenye picha ambayo imechapishwa na John Heche ni Mheshimiwa Deogratias Mahinyila, wakili huyu. Lakini kwa upande wa mwenyekiti Bawacha yuko Mheshimiwa Sharifa Suleiman, na kwa upande wa mwenyekiti Bazecha huyu ni Mheshimiwa Susan Limo. Na hii ndo safu kamili ambayo Mheshimiwa John Heche anaamini kwamba kupitia watu hawa chama hicho kinaweza kikafanya maendeleo makubwa zaidi. Baada ya kuchapisha hiyo picha akaandika ujumbe ambao hauna maneno mengi, ameandika tu "tukutane kazini very soon". Yani tafsiri yake ni kwamba wako tayari na mapambano ya kila aina kuweza kuhakikisha kwamba chama hicho kinakuwa kiko salama na kinaweza kikafanya yale ambayo wananchi wake wengi wanatamani chama kifanye. Na kwa upande wa comment ambapo watu wamejaribu kuonesha hisia zao kuhusiana na hichi ambacho amekiposti Mheshimiwa John Heche. Kuna comment ambayo inasema sisi wapenda haki tuko pamoja na watenda haki. Hichi ndicho ambacho kinaandika. Lakini comment nyingine inasema Watanzania wana Ngorongoro tunawangoja waheshimiwa, kuna uchafu huku sana, tunahitaji nguvu pamoja. Na hicho ndicho ambacho kinazidi kuandikwa na baadhi ya watu ambao wameweza kupitia chapisho hili. Kuna mmoja ambaye anaitwa Kakuyu anasema yani, naona mnachelewa sana Mheshimiwa Heche, lianzisheni hata kesho, ukweli tumechoka na majambazi haya. Watu wanaonyesha kuumizwa zaidi au kuona kwamba chama chao ambacho wanakipenda kutokupata ile haki yao stahili ambayo kama wengi ambavyo wanadhani. Lakini kuna comment nyingine inasema kwenye mchoro hao viongozi mstari wa chini, Bawacha, Bavicha na Bazecha wanaripoti kwa nani? Naona miduara yao iko peke yao, haijaunga kwenye mchoro. Lakini mwingine anasema lengo ni moja tu, John Heche kuitoa CCM madarakani mwaka huu au kupata wabunge zaidi ya 50%. Tumaini D Mali anasema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ndugu John Heche, tunashukuru kwa kutoa taarifa ya viongozi wakuu wa chama taifa. Ombi langu kwako ama maoni yangu ni kwamba hii taarifa imebeba kichwa cha habari kinasomeka uongozi wa Chadema. Nadhani ni vyema ungeandika uongozi wa Chadema taifa, na pia andiko hili likawa limeandikwa na aidha katibu mkuu au naibu Katibu mkuu bara na visiwani, ili atakayehitaji ufafanuzi zaidi ajibiwe na wale ambao ni watendaji wa chama. Nimesema hivyo kwa sababu ngazi ya taifa kuna viongozi zaidi ya 9 uliowataja ambao wakija huku chini tunapaswa kuwapa heshima kama viongozi wetu wa juu. Hapo nasemea wajumbe wa kamati kuu waliochaguliwa na watano walioteuliwa. Na kuhusu kutumia neno uongozi wa taifa ni ili wale wa ngazi ya kanda, mkoa, wilaya na jimbo, msingi tuweze kuwa na uelewa wa pamoja kwamba hapa kiongozi wetu wa juu alikusudia nini. Mwisho, hongera sana kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi sana kuwa makamu mwenyekiti bara. Karibu sana Arusha. Hizo ndo jumbe ambazo zimemiminika kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Mheshimiwa John Heche. Lakini Zesunda anasema Chadema ya Lissu sioni mkipata mbunge hata mmoja, mtapigika vibaya sana. Okay, kwenye hizo ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye hili chapisho ambalo limechapishwa John Heche baada ya kuweka safu nzima ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama unahitaji wa kuendelea kufahamu kile ambacho watu wengi wamekiandika kupitia hili chapisho ambalo limechapishwa na John Heche kupitia ukurasa wake wa Instagram, ingia tu hapo then fuatilia kile ambacho watu wengi wameandika juu ya hisia zao baada ya mheshimiwa huyu kuchapisha hii picha katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ni updates kutoka hapa Jambo TV. Mimi naitwa Given Segumba. Endelea kuwa karibu na sisi ili kuweza kupata taarifa mbalimbali.